Aya isubiri chako chibike kwa Yesu, lekalila mao mwana wa manya wasi wako.
Magonjwa wako ubibike kwa Yesu.
Lekalila mao mwana wa manya wasi wako. Mengi malazi ngevavira ngolo, lekalila mao mwana wa manya wasi wako.
Ai, masomo yako kuibike kwa Yesu.
Lekalila mao mwana wa manya wasi wako. Mengi malazi ngevavira ngolo, lekalila mao mwana wa manya wasi wako.
Magonjwa wako ubibike kwa Yesu.
Lekalila mao mwana wa manya wasi wako.
Anaitwa Frank Malagho pale. Labda tu Frank pale, kwa yule ambaye haelewi Kidawida, hebu tupatie tafsiri ya huu wimbo.
Hii nyimbo nasema kwamba acha kulia, usilie, usilie kwamba kwa sababu unapoona unalia, unajua adui anapoona unalia, hiyo ndo sababu ya adui kufurahia.
Ndio. Ehe. Ndio. Aha.
Sasa hii nyimbo inamaanisha kwamba Musa aliambiwa na Mungu, unalilia nini? Nini ambacho unalilia? Unalilia nini? Unalilia nini? Hilo ndo swali ambalo Musa alikuwa ameulizwa na Mungu.
Yes.
So nikapata huo ufunuo kuimba nyimbo hii Lekalila, ambayo inamaanisha kwamba tusilie jamani, Mungu anajua kile ambacho tunapitia.
Aha. Okay.
Hata kile ambacho tunapitia zaona kwamba ni kigumu, labda jirani hajaona, nani hajaona, rafiki hajaona, lakini Mungu yeye anaona. So tuache tu kulia.
Okay. Sawa. Niko na swali ambalo hili swali nataka nitamuuliza Jose hapa na nitakuuliza pia wewe.
Yes. Yes.
Lengo kuu hasa la kufanya mziki. Je, unafanya mziki biashara ama unafanya mziki kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Swali hili baba ni lizuri sana, lapendeza. Hii huduma ambayo tunafanya si biashara ndugu yangu.
Ndio. Si biashara.
Hapana.
Hapo niambie tu ukweli.
Hapa si biashara kaka.
Hapo niambie ukweli hapo. Hapo.
Hapa kampeni kubwa ambayo tuko nayo.
Ehe.
Sasa unajua Mungu na shetani wako kwenye kampeni.
Ndio.
Sasa sisi ni wana wa Mungu, kazi yetu kubwa ni kampeni ya kuvua the souls ambazo sisi tunatafuta souls baba.
Aha. Ehe. Ehe.
So hatuko katika biashara kabisa.
Eh.
Sisi na biashara tuko mbali sana.
Kabisa hapo. Hapo hapo kabisa.
Tuko mbali kabisa.
Jose unasemaje?
Kenye mimi nasema,
Ehe.
you know we are in ministry, tuko kwa ministry.
Ehe. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Hatuko kwa industry.
Ehe.
Kuna yule anapiga kakitu ako kwa industry.
Ehe.
Huyo anataka hela.
Ehe.
Lakini kinachofanya mimi nasema niko kwa ministry, unajua naangalia tu ile mapito ile venye nimepitia pitia ile venye nimepita kale ka mchochoro mchochoro pale mpaka nikatokea hapa nilipo sasa hivi.
Ndio, ndio. Aha.
Nasema nikipiga hii kitu nikiwa kwa ministry, wacha nisipige nikiwa kwa industry, nikipiga nikiwa kwa ministry.
Ndio. Aha.
Naamini kuna mtu yule mwenye hata tulikuwa tunapiga naye kaukora siku fulani ataniangalia, akiangalia hapa penye nimefika, naye ataokoka tu.
Ndio. Kwa hapo umesema si biashara.
Yes.
Si biashara.
Hapo bado mimi na mbona mimi napashukushuku. Kwa sababu mimi nafahamu watu wanafanya muziki kwa sababu ukienda studio ni gharama pale.
Si biashara.
Ndio.
Unaenda unatumia hela pale kwa ajili ya kuproduce ile muziki. Na ukiweka katika mitandao una matumaini ya kwamba leo ama kesho huu muziki utaniingizia kipato.
Bro,
Huo ni ukweli. Ni ukweli.
Sawa, Jose ongea, ongea, ongea kutoke.
wacha nizungumze.
Ongea kutoke.
Unajua hata Mungu mwenyewe wakati unaenda studio kuna mahitaji umeacha, kuna mahitaji umecut off na pesa ukaamua ukaenda ukaipeleka studio, ukaenda ukaifanyia kazi huko.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kweli kabisa.
Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe, Mungu si mjinga.
Aha.
Na si eti Mungu ameshindwa.
Yes.
Mungu si mjinga, anajua kwamba pesa imewekwa studio pale, imeenda ikamwagwa pale studio.